Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah jalla sha'nuhu na kumtakia rehma na amani aliye mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya siku nyingi kutoleta somo, nilikuwa nimeshikika na mambo ya kisiasa, nilikuwa na kazi nyingi za kisiasa, lakini insha Allah kwa sasa napatikana kwa uwezo wa Allah. Tuendelea na masomo yetu, kujuzana, kuelimishana, kufundishana tiba tofauti tofauti. Leo hii imeleta talasimu hili ambayo ni talasimu la mambo yote ya kheri na shari. Talasimu hili limebeba kila kitu. Talasimu hili ni la mambo yote, ni la kutengeneza, ni la kuharibu. Talasimu hili ambalo ikiwa ni jambo la kheri, basi talasimu hili yafaa uliandike siku ya Alhamisi kabla masaa, kabla jua halijatoka, kama ni mapenzi. Ikiwa ni kubul, utaliandika siku ya Ijumaa. Mambo ya mvuto, kibiashara, muonekano, kupendwa na watu, watu kukujali kazini, waliandika siku ya Alhamisi kabla jua halijatoka. Utalifukiza na ubani mweupe na udi, utalisomea Yasini, Alam Nashrah, na utasomea na tofauti tofauti. Ikiwa ni shari, utalifanya siku ya Jumanne ama Jumamosi. Ikiwa ni kufarakanisha, ni siku ya Jumamosi, utalifukiza na ubani shari. Ikiwa ni kumwangamiza adui, kulipiza kisasi, kumpoteza adui, kumuua adui, utalifanya siku ya Jumanne, ni masaa ya asubuhi ama saa 6 mchana ama saa 6 usiku. Msikose kulaiki hii video yangu ama kunifata YouTube kwa Mtibabu Anayetumia Falaki Mombasa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.